Ndugu zangu wa Tanzania, awali ya yote na mimi nipende kutoa pole kwetu sote wa Tanzania kufuatia kuondokewa kwa mpendwa wetu Rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Benjamin William Mkapa, kiongozi na mzee wetu ambaye amelitumikia taifa hili kwa nguvu zake zote na kujitolea kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Tunamwombea tu mapumziko mema, lakini na sisi tuliosalia wa Tanzania, hasa vijana, tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa Mzee Mkapa: uwajibikaji, uzalendo, maadili na uadilifu na kujituma kwa ajili ya taifa. Hayo ni mambo ambayo vijana wa Kitanzania tuna kila sababu ya kumuenzi mzee huyu na kulitendea haki taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu, leo nimeamua nami kutumia haki yangu ya kidemokrasia kama kijana wa Kitanzania mzalendo wa taifa hili kuelezea masikitiko yangu, lakini pia na kutoa ufafanuzi kama kijana wa Kitanzania hasa juu ya hoja ambazo ameziibua hivi karibuni kiongozi wa ACT Wazalendo Bwana Zitto Kabwe alipokuwa wilayani Ruangwa mkoani Lindi wiki iliyopita. Bwana Zitto Kabwe akiwa anahutubia wafuasi wake alibeza mafanikio makubwa na kazi kubwa ya kizalendo inayofanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya tano inayotekeleza kwa nguvu zake zote ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2015-2020. Kwenye matamshi yake Bwana Zitto Kabwe anasema kwamba ujenzi wa barabara ambao umefanywa katika awamu hii ya tano ya uongozi wa Dr. Magufuli, ujenzi wa flyover na interchanges mbalimbali kwa lengo la kupunguza foleni, kufufua shirika la ndege, ununuzi na ujenzi wa meli, ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge na kufufua reli ya kati na reli inayokwenda mikoa ya kaskazini, uanzishaji wa mradi mkubwa wa kuzalisha umeme zaidi ya megawatt 2100 katika maporomoko ya mto Rufiji. Haya yote ndugu Zitto Kabwe anasema hayana maana na kwamba yanalenga kuwa maendeleo ya vitu na si watu. Na anasema sasa Rais Magufuli kwenye uchaguzi huu tunaokwenda atapigiwa kura na madaraja na barabara na reli na ndege. Ndugu zangu, nimesikitishwa sana na kauli kama hizi za kiongozi ambaye kwanza anajipambanua ni mchumi, lakini anajipambanua ni mzalendo wa taifa hili. Lakini mimi niwaambie Watanzania, mzalendo wa hili taifa tutampima kwa kauli zake na matendo yake. Kauli za Bwana Zitto Kabwe ni dhahiri ya kwamba huyu ni kibaraka wa mabeberu na hana nia njema na taifa letu la Tanzania. Na niwaombe Watanzania, viongozi wa namna hii wanapaswa kuzomewa na si kupigiwa makofi. Kiongozi unayetambua kwamba ni mtu mwenye akili timamu alafu anaongea vitu vya kipuuzi vya kijinga, anapaswa kuzomewa mahali popote pale anapokuwa, na hatupaswi kumuunga mkono hata kidogo, kwa sababu mtu ambaye tunaamini ana akili timamu na sisi wenyewe tuna akili timamu, alafu unamsikia anaongea vitu vya hovyo, maana yake mtu huyu ametudharau sisi tunaomsikiliza. Na viongozi wa namna hii hatupaswi kuwaunga mkono hata kidogo, pamoja na vyama vyao. Na tunatakiwa kwenye uchaguzi mkuu huu wa mwaka huu mwezi Oktoba tukawaonyesha kwamba sisi wa Tanzania tuna akili, kwa sababu aingie akilini mtu asimame mbele yetu atuambie haya ambayo anafanya Rais Magufuli na amefanya Rais Magufuli hayana maana kwa uchumi wa taifa letu na kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja. Huyo ni mtu ambaye anatudharau sisi na anataka kutuonyesha katika jumuiya ya kimataifa kwamba Watanzania hatuna akili. Sasa viongozi wa namna hii ili tuonyeshe kwamba tuna ufahamu, tuna akili na tunaelewa ni nini ambacho Rais Magufuli anafanya, tukawaonyeshe tarehe 28 kwenye uchaguzi mkuu. Hawafai kuchaguliwa hata kidogo, wao pamoja na vyama vyao. Ndugu zangu, niseme haya yanayofanywa na Rais Dr. Magufuli ya ujenzi wa barabara, ujenzi wa reli ya kisasa, kufufua reli ya kati na reli ya mikoa ya kaskazini kwenda mpaka mkoa wa Mara, ufufuaji wa umeme na kuzalisha umeme wa megawati zaidi ya 2100, ujenzi wa miundombinu ya utoaji wa huduma za afya, miradi mikubwa ya maji, ufufuaji wa shirika la ndege. Ndugu zangu, haya yote ndiyo nguzo ya uchumi wa taifa na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hakuna uchumi wowote unaweza ukaendelea duniani kote. Muulizeni Zitto Kabwe atuambie ni nchi gani hizo ambazo yeye anaona zimepiga hatua ya maendeleo, ambazo hazina barabara, ambazo hazina treni na usafiri wa uhakika, ambazo mashirika yao ya ndege hayafanyi kazi, ambazo hazina huduma bora za afya, hazina maji, hazitoi elimu kwa watu wake. Ni taifa gani hilo duniani? Yeye kama mchumi atuambie taifa lipi hilo linaweza likaendelea na watu wake wakawa na manufaa, wakawa na uchumi mzuri wa taifa na wa mtu mmoja mmoja bila kuimarisha miundombinu. Haya yanayofanywa na Rais Magufuli, ndugu zangu wa Tanzania, ndiyo cornerstone, ndiyo nguzo, ndiyo msingi wa maisha bora, ndiyo msingi wa uchumi na maendeleo makubwa ya kiuchumi ya taifa lolote lile na maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Bila kuwa na hii na miundombinu ambayo Rais Magufuli anaijenga, hakuna maendeleo kama taifa. Na ndiyo maana kwa kipindi chake cha miaka 5 cha kuimarisha miundombinu hii ameweza kutuvusha kabla ya wakati kwenda kwenye uchumi wa kati. Wataalamu wa uchumi duniani na Benki ya Dunia, baada ya kuona haya anayofanya, kwa sababu hivi ndivyo vipimo vya kwamba taifa linaendelea na watu wake wanaendelea. Uwe na usafiri wa uhakika, uwe na umeme wa uhakika, uwe na viwanda, uwe na uwezo wa kuzalisha angalau na kuweza kumiti mahitaji yako ya ndani kwa viwanda vyako mwenyewe ulivyo navyo. Uwe na uwezo wa kutoa elimu kwa watu wako, uwe na uwezo wa kuwahudumia katika huduma za afya. Haya ndiyo ambayo Rais Dr. John Pombe Magufuli ameyafanya kwenye uongozi wake. Ndugu zangu wa Tanzania, Rais Magufuli amefanya mambo makubwa sana ndani ya taifa hili la Tanzania. Na kama vyama vya upinzani wangekuwa ni watu ambao wanajitathmini na wana lengo zuri juu ya taifa letu la Tanzania, mimi nisingetegemea kuona hata chama kimoja kinamsimamisha mgombea yoyote wa urais akashindana na Rais Magufuli. Wangesimamisha huku kwenye ubunge huku na udiwani, lakini kwenye kiti cha urais Rais Magufuli mambo ambayo ameyafanya ni makubwa sana. Tulitakiwa kumwambia mzee, pumzika, usubiri kuapishwa, kwa sababu amefanya mambo makubwa. Lakini kwa sababu ni watu ambao hawana dira, ni vyama ambavyo havijui vinakotaka kwenda, vitasimamisha wagombea kwa lengo tu la kupoteza muda. Lakini kazi alizofanya Rais Magufuli ndani ya taifa letu la Tanzania ni kubwa sana. Rais Magufuli ameingia madarakani mwaka 2015 kwenye sekta ya nishati. Vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa vizidi 3,000, vilikuwa 2,000 na kitu. Lakini kwa kipindi cha miaka 5 amesambaza umeme kwenye vijiji zaidi ya 7,000. Kwa miaka takriban 40 ya uhuru wa taifa letu la Tanzania mpaka anaingia madarakani, vijiji 2,000. Kwa miaka yake 5 vijiji 7,000. Alafu unasema mtu huyu hajafanya jambo lolote lile. Faida ya umeme vijijini ni kubwa kwa kila Mtanzania. Unaposema haya anayofanya Rais Magufuli, huu umeme wanakwenda kutumia nani? Tembo porini. Huu umeme unakwenda kuwanufaisha Watanzania. Wataanzisha viwanda vidogo vidogo vijijini, watatengeneza juisi, wataweka kwenye friji, watauza kupitia umeme. Wataanzisha viwanda vya kufyatua matofali. Badala ya kutumia mkono kufyatua matofali 10 kwa siku, atafyatua matofali 1,000 kwa sababu kuna mashine za kufyatua na umeme upo wa uhakika. Watu wataanzisha viwanda vya kuuza mbao na kutengeneza samani mbalimbali kwa sababu umeme upo. Haya yote yanakwenda kumnufaisha Mtanzania. Ndio maana tunasema haya anayofanya Rais Magufuli ni nguzo za uchumi wa taifa, ni nguzo za uchumi wa mtu mmoja mmoja. Leo hii kiongozi punguani mmoja anasimama anasema haya anayofanya Rais Magufuli hayana maana. Vijijini huko sasa hivi umeme upo na maendeleo ni makubwa, ni maendeleo ya kasi.
Mashine za kusaga na kukoboa zipo kule, kwa sababu umeme upo wa uhakika kwenye vile vijiji vyetu. Miundombinu ya barabara ambayo anajenga Rais Magufuli ni kwa ajili ya kina nani kama hatutumii sisi binadamu, sisi wa Tanzania? Dar es Salaam hapa ni mashahidi. Watu walikuwa wanasafiri asubuhi, inabidi amke saa 10 ili awahi posta au Kariakoo. Ulikuwa mtu unatumia masaa takriban 3 mpaka 4 kwa asubuhi tu kwenda kazini kwa sababu ya foleni, miundombinu mibovu ndani ya jiji la Dar es Salaam. Lakini leo hii baada ya Rais Magufuli kuingia madarakani na kukamilika kwa Ubungo Interchange ambayo imefika kwa asilimia zaidi ya 90 na miradi mizuri ya mwendokasi, dakika 30, dakika 20 mtu yuko Kariakoo, mtu yuko Posta kutoka Mbezi. Muda ambao watu walikuwa wanautumia mwingi kupoteza muda barabarani, leo hii huo mtu anamtumia muda huo kuwa kazini kufanya kazi za uzalishaji mali. Tumeokoa muda wa watu, tumeokoa rasilimali ya mafuta. Haya yote yana manufaa kwa kila Mtanzania. Ndio maana mimi aingia akilini mtu anayeponda uwekezaji mkubwa ambao anaofanya Rais Magufuli. Maana unakwenda kutunufaisha sisi. Yule Mtanzania ambaye alikuwa anaamka saa 10 usiku ili awahi Kariakoo, sasa hivi anaamka hata saa 1 asubuhi. Nusu saa yuko ofisini anafanya kazi, anaingia akili iko fresh, apotezi masaa 4 5 njiani, anaingia ofisini ameshachoka. Leo hii Rais Magufuli ametuondolea kero ya namna hiyo. Ndugu zangu, haya anayofanya Rais Magufuli ni kwa ajili ya manufaa ya taifa letu la Tanzania na ni kwa ajili ya manufaa ya Mtanzania mmoja mmoja. Miradi ya afya ambayo Rais Magufuli ameanzisha, hospitali za rufaa, hospitali za wilaya, kila halmashauri, vituo vya afya, zahanati, nchi nzima, nchi nzima. Haya yote ni kwa ajili ya Watanzania. Hospitali hizi na vituo hivi vya afya hawaendi kutibiwa tumbili wa porini, wanakwenda kutibiwa Watanzania. Muulizeni Zitto Kabwe, wanaokwenda kutibiwa kwenye hizo hospitali ni akina nani kama si Watanzania? Rais Magufuli anasomesha madaktari bingwa kwa pesa za Watanzania. Ameimarisha huduma za kibingwa. Leo hii tunafanyiwa mpaka operation ya moyo Tanzania. Leo hii tunafanyiwa mpaka operation za mgongo, operation kubwa za ubongo pale Moi Muhimbili, mashine kubwa za kisasa. Haya yote ni kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Ndio maana amewekeza kwenye sekta ya afya. Ameajiri madaktari na wataalamu wa afya zaidi ya 1000 Rais Magufuli. Hawa wote wanakwenda kuwahudumia Watanzania. Haya yote ni kwa ajili ya Watanzania. Watanzania wanapokuwa na afya njema ndipo watakaposhiriki katika shughuli za uzalishaji mali. Zitto Kabwe anasimama anasema anayofanya Rais Magufuli ana maana. Hivi ana akili Zitto Kabwe? Hivi anajielewa kweli? Na hawa wafuasi wa ACT Wazalendo, mtu kama huyu anayeongea upuuzi kama huo ndio mnamchagua kuwa kiongozi wenu mkuu wa chama chenu? Hivi haya anayofanya Rais Magufuli ni kwa ajili ya manufaa ya nani kama sisi wa Tanzania na vizazi vyetu na watoto wetu? Rais Magufuli amefanya mambo makubwa sana. Tangu Rais Magufuli ameingia madarakani, hatujasikia migomo ya utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Hakuna migomo tena, vyuo vikuu vimetulia, watoto wanapata mikopo yao safi kabisa kwa wakati. Ongezeko la wanaopata mikopo ni kubwa. Haya yote ni mafanikio ya Rais Magufuli. Amewekeza kwenye elimu. Leo hii watoto wetu wanasoma elimu bure, shule ya msingi mpaka sekondari. Ongezeko la kusajili wanafunzi kwenye shule zetu za msingi na sekondari limeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Ujenzi wa maabara, maboresho ya shule kongwe zaidi ya 80 na kitu zimeboreshwa wakati wa uongozi wa Rais Magufuli. Haya yote ni kwa ajili ya manufaa yetu na watoto wetu. Anapowekeza kwenye elimu ni kwa ajili ya manufaa yetu sisi na watoto wetu. Alafu mtu anasimama anasema haya anayofanya Rais Magufuli hayana maana. Huyo ni punguani, anatakiwa kuzomewa, hajielewi. Mtu yoyote Mtanzania anayejielewa anatambua kazi kubwa aliyofanya Rais Magufuli. Na mimi niwaambie Watanzania, duniani kote hakuna serikali ambayo itakuletea pesa mfukoni. Kazi ya serikali ni kuja na sera na kuimarisha miundombinu na kujenga mazingira mazuri ili watu wake watumie zile fursa na miundombinu ile kuzalisha mali na kujipatia kipato. Ndicho anachofanya Rais Magufuli. Kwenye kilimo, miradi ya irrigation schemes mingi ambayo inaanzishwa na ambayo inalengwa kuanzishwa kwa lengo la kuboresha kilimo chetu kiwe cha kisasa. Mapambano makubwa ambayo amekuwa nayo kuanzisha viwanda ili wakulima wetu wanapolima wapate masoko ya uhakika kwenye viwanda vyetu vya ndani. Ninyi ni mashahidi wakati wa corona, tulipokuwa tunapambana na corona, kama tungalisingekuwa na viwanda vyetu vya ndani, duniani kote kila mtu amejifungia, tungalikuwa wapi sisi? Lakini kwa maono ya mbali aliyoona Rais Magufuli, Akafufua shirika la ndege likatusaidia kweli kweli hata kurejesha watu wetu. Lakini pia hata viwanda vyetu vya ndani vikatengeneza barakoa, sanitizer, tusingekuwa navyo, ni nani angetuuzia? Kila mtu amejifungia kwake. Leo hii Zitto Kabwe anasimama anasema anayofanya Rais Magufuli hana maana. Kazi ya serikali sio kutuletea pesa mifukoni. Lazima tufanye kazi. Kazi ya serikali ni kutujengea miundombinu kama anavyofanya Rais Magufuli, inayotuwezesha sisi tufanye kazi ili tuweze kuzalisha. Kama ni kilimo, tuende tukalime, tuna uhakika wa soko ya mazao yetu. Kazi yetu kulima. Serikali imeshaanzisha viwanda vya kutosha, wawekezaji wanakuja, watanunua mazao yetu. Hiyo ndio kazi ya serikali. Wale wavuvi mnaovua, viwanda vya minofu ya samaki vipo, wana process, ndege zetu zipo, na ananunua ndege kubwa ya mizigo ya kusafirisha nyama, kusafirisha samaki na mazao mengine ya mboga mboga, matunda, maua kwenda kwenye soko la dunia. Huyo ndio Rais Dr. John Pombe Magufuli. Sisi kazi yetu wa Tanzania tufanye kazi kwa bidii na tumuunge mkono Rais Magufuli, twende na Magufuli na chama chake cha Mapinduzi. Huwezi kukaa kijiweni hivi ukategemea utaletewa hela. Haya anayoambia Zitto Kabwe ni mpuuzi tu. Alafu anajiita ni mchumi, anaongea vitu vya ovyo sana. Sitegemei mtu yote ambaye ni mchumi aongee mambo pumba kama aliyoongea Bwana Zitto Kabwe. Hakuna mtu, hakuna serikali yoyote duniani inaweza kukuletea pesa mfukoni ukiwa umekaa kijiweni. Lazima ujitume, ufanye kazi ya kuzalisha. Kazi ya serikali ni kukuwekea miundombinu bora kama anavyofanya Rais Magufuli. Ufufuaji wa shirika la ndege ina faida kubwa sana kwetu. Amenunua ndege zaidi ya 11, 8 tayari zimeshaingia, zingine zinakuja, na ndege ya kusafirisha mizigo. Tunahitaji kuboresha kilimo chetu cha matunda, mboga mboga na maua. Kina faida kubwa sana duniani. Ana mpango wa kununua meli kubwa ya uvuvi kwenye maziwa makubwa pamoja na bahari. Lengo na sisi tunufaike na hizi rasilimali ambazo Mungu ametupatia. Leo hii Zitto unasema kwamba haya anayofanya hayana maana. Ukifufua uvuvi, ukaleta ndege ya kusafirisha mizigo na minofu ya samaki na nyama kwenda kwenye soko la dunia, taifa linaingiza pesa za kigeni nyingi, na hawa wafanyabiashara, wavuvi na wafanyabiashara wananufaika na biashara hii, wanaongeza kipato kwao, watalipa kodi serikalini. Ndipo serikali inaweza kusomesha watoto wetu bure, inaweza kusambaza miradi ya maji. Leo hii Zitto Kabwe unasema yanayofanyika hayana maana. Mimi nimesikitishwa sana na kauli za Bwana Zitto Kabwe. Ni kauli za kitapeli. Ni kauli zinazopaswa kukemewa na mtu yoyote yule mpenda maendeleo wa taifa letu la Tanzania. Rais Magufuli amejenga ukuta wa Merelani pale kuzuia utoroshaji wa madini ya Tanzanite. Madini ya Tanzanite yanapatikana Tanzania peke yake. Lakini ukienda kwenye statistics za dunia inaonekana Tanzanite haitoki Tanzania. Ni nchi zingine ndio zinazoongoza, India, South Africa, Kenya zinaongoza kuuza Tanzanite kwenye soko la dunia, wakati inatoka Tanzania peke yake duniani. Rais Magufuli amedhibiti utoroshaji wa hayo madini. Leo hii tumeanza kupata mabilionea kama wakina Liza. Tungewapata wapi kama si Rais Magufuli? Alafu haya anayofanya mtu anasema hayana maana. Ndugu zangu wa Tanzania, ni waombe, wapimeni hao wanasiasa matapeli na wakataeni. Wapingeni kwa nguvu zenu zote. Haya anayofanya Rais Magufuli yana manufaa makubwa sana kwetu sisi na vizazi vyetu. Na tutumie hizi fursa ambazo Rais Magufuli anafanya, ujenzi wa barabara nchi nzima. Yani kazi ya barabara ni kufungua milango ya uzalishaji na mawasiliano na uchukuzi, ili mkulima aliyeko kule Katavi anaweza akalima mazao yake akasafirisha kutoka kwenye soko la Dar es Salaam bila wasiwasi wowote. Ndio anaofanya Rais Magufuli. Mazao yasiozee mashambani yaweze kusafirishwa kuletwa kwenye masoko. Alafu mtu anasema kwamba hizi barabara hazina maana. Yeye anasafiri kupitia wapi? Ameweza kutoka Dar es Salaam kwenda Ruangwa kwenda kumwaga hizo pupu zake na uongo wake kwa kutumia barabara zilizojengwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Alafu leo anasimama anasema Rais Magufuli akapigiwe kura na hizo barabara. Ni mtu wa ovyo sana huyu. Sasa Watanzania lazima tuwaonyeshe wanasiasa matapeli kama hawa kwamba sisi tunamuelewa sana Rais Magufuli, anachofanya ni kwa ajili ya manufaa yetu. Tukawaonyeshe kwenye boksi la kura. Tumpe kura zote zaidi ya 100% kwenye uchaguzi mkuu, ili arudi na nguvu kubwa na mipango aliyo nayo kutupeleka kwenye uchumi wakati wa juu, amalize kazi yake vizuri mzee wake. Tumuombee heri, tumuombee afya njema na tuwakatae matapeli wanaotupotosha. Asanteni sana.